Juhudi za kumtua mama ndoo kichwani zinazidi kushika kasi katika jimbo la Ilemela, ambapo mara hii mbunge wa jimbo hilo Dr. Angeline Mabula anakabidhi visima 7 vya maji, zikiwa ni jitihada binafsi kupata ufadhili kutoka Muslim Agency Tanzania. Hapa ni Isanzu, kata ya Bugogwa. Ilemela bado inakabiliwa na changamoto ya sehemu zake nyingi kuwa bado katika hali ya ukijiji, na hii hupelekea kuchelewa kwa mipango mingine ya kimaendeleo kuendana na hali ya manispaa, lakini hili linakabiliwa kiufasaha na mbunge wa jimbo hilo, madiwani pamoja na halmashauri ya manispaa ya Ilemela.
Tuliomba ufadhili baada ya kuona tatizo kubwa la maji tulilonalo. Tukaomba ufadhili kupitia kwa Mufti wa Tanzania Sheikh Zuberi, ambaye tulivyomwona nilimwendea nikaongea naye, akasema watakuwa tayari kutusaidia kwa sababu wana taasisi nyingi ambazo zinatoa huduma, ambao ndo leo tunakuja kukabidhiwa hapa. Itakuwa ni chachu ndogo tu ya kupunguza kero ya maji. Wote tunajua maeneo ya vijijini yana uhaba mkubwa wa maji safi na salama, na wanaopata maji safi na salama hawafiki 50%. Jana tulipata taarifa kutoka kwa injinia ni 30%. Kwa wale 70 wote hawapati maji. Uongo kweli? Kweli. Wanapata maji lakini sio salama. Kwa hiyo kikubwa hapa ambacho tunafanya ni kuhakikisha mnapata maji safi na salama. Tunakwenda kidogo kidogo. Tulipoomba wenzetu wakakubali kutupa hivi visima 7. Awamu ya pili tena watatupa visima vingine 7, lakini vitakuwa ni virefu. Ninachowaomba, mkitunze kama mboni ya jicho lenu. Wote mnajua Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli katika awamu hii ya 5, mwelekeo wake, mlengo wake ni kuhakikisha Mtanzania wa kawaida kabisa anafaidika na huduma za jamii zinazopatikana. Na wote ni mashahidi, mmeona afya ilivyoboreshwa, na nyinyi hapa mko jirani na Karume mnajua, mnaona miundombinu inavyoboreshwa. Sasa hivi kwenye swala la maji nalo linaboreshwa. Hiyo ni yote kutaka kuona kwamba Mtanzania wa kawaida anapata huduma hizo.
Na haya ndiyo waliosema wakazi wa maeneo waliopata msaada, kwani hata maji waliokuwa wakitumia awali hayakuwa salama.
Esther Mbegeje.
Ili kwa kupata maji tulikuwa tumeteseka mno. Tena tunawashukuru sana. Sasa hivi tuna raha kwa kupata maji.
Kabla ya hapa maji yalikuwa shida sana. Yaani wananchi walikuwa wanateseka sana kuhusu na maji. Lakini leo hii tunaona kama furaha, tunafurahia hata sisi wazee.
Ndugu mbunge, mimi nipende kukiri wazi, hasa kwa ndugu zangu watu wa kata ya Bugogwa na Isanzu. Ndugu zangu, sijawahi kupata mbunge wa aina hii toka niwe kiongozi. Mwaka huu ni mwaka wa 30. Nyinyi ni mashahidi kwenye shule yetu ya msingi Isanzu. Hatujawahi kupatiwa misaada ya aina yoyote tofauti na watu hawa wawili, mbunge na diwani. Tofauti na hawa hayupo mwingine. Mheshimiwa mbunge ametoa tofali zote za madarasa matatu, lakini yapo mengi aliyofanya ndani ya kata hii, yakiwemo mabarabara, zikiwemo shule za msingi zote za kata hii. Mbali ya hayo yote, niwaibie siri moja. Katika kata zote 19 zinazounda wilaya ya Ilemela, ni shule ya sekondari ya Bugogwa peke yake yenye kompyuta 20.
Hii ni huduma ya awali, wakati ambapo Mheshimiwa Angeline Mabula akifanya jitihada zaidi ya kuweza kuishawishi serikali kuleta maji ambayo yatakuwa ni stahiki katika eneo hili. Takriban shilingi milioni 28 zimetumika katika ujenzi wa visima hivi 7 vilivyokabidhiwa katika maeneo ya Kahama, Bugogwa na Shibula. Mimi ni Edmond Ruta, Barmedastv.